Bismillahir Rahmanir Rahim. Zama hizi tulizonazo ni zama zinazofanana na baadhi ya zama zilizoitwa za ujahilia, na ni aibu au kujirudisha nyuma baadhi yetu kung'ang'ania kinachoharibu baada ya elimu pana kusambaa tena bure bila malipo. Ulimwengu wa leo uitwao wa sayansi na teknolojia umejeruhi baadhi ya akili za wanadamu, wakiwemo hata baadhi ya wasomi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alielewa tokea akiumba dunia na vilivyomo kwamba karne na dahari alizozipanga na watu wake, baadhi ya tabia watakopiana, kwa maana watafanana. Basi kuleta mitume na vitabu vya uongofu ilikuwa na madhumuni ya kusomesha jamii ya wakati baada ya wakati kwamba katuumba ili tufuate taratibu zile alizozitaka yeye. Allah hakuagizwa, hatuagizwa wala haimo katika utukufu wake methali ya juu yake. Ni yeye wa pekee. Alitakalo kulibembelezea waja wake na kuwakhiarisha baada ya kuwasomesha kupitia mitume na vitabu vyake. Lakini Allah ana uwezo wa kulazimisha na kutenza nguvu, na moja ya sifa hiyo ni kutuvunja vunja viungo vyetu vikapooza, na kubwa jingine akatulaza na kutuamsha. Maana usingizi nao ukikusogelea huvunja nguvu, na ukilala ukawa umepumzishwa kiakili na kiwiliwili. Bali hutenza nguvu isiyo na mzuiaji anapofisha kwa kumtuma malakal mauti akaingia nyumba yoyote, pori lolote au anga yoyote na kuzichukua amana za roho kuzirejesha kwake. Kwa nini tunaeleza haya? Ni kwa sababu nafasi zetu za kuishi ni miaka michache kuliko zama za watangulizi wetu. Waliishi miaka 1000, 900, 700, 500, 300, 200, na leo wapo wazeekao umri wao ni miaka 50 tu. Tutokapo huko kwa watangulizi wetu, alililiwa kijana mdogo aliyekufa akiwa na umri wa miaka 150. Leo kila siku tunazika wa miaka 15, 20 na 30, mbali ya vile vichanga na walio chini ya baligh. Kusudio hapa ni vijana. Hivi wanafahamu kuwa miaka ya kuishi kwa sasa ni michache sana. Watawahi nini katika kumtii Mola aliyetuumba ikiwa bado ni waigaji yasiyofaa? Kwa nini baadhi ya vijana leo hawasikii kauli za wanazuoni na wanazibeza, na mashekhe wanawadharau na kuona kama ni maneno ya kutishana na kurudishana nyuma kimaisha? Kwa nini kijana leo hampi nafasi mzee wake akamjenga kimaisha, kimaadili na kiusalama, heshima na kumuunganisha na jamii iliyo bora? Inakuwaje leo kijana hamjali daktari hata apewapo maelekezo ya kujitunza, kujihadhari na kujikinga kiafya? Kwa nini leo kijana hamjali mwalimu wa chuo pale anapomfahamisha elimu ya kisekula kuwatazama mbele, soma upate cheti kizuri ili uajirike, uaminike na ujitegemee? Asilimia kubwa ya vijana leo sio wale wa jana. Wamekuwa kama wasangazwa na mambo, kila lijalo hulivamia hata kama halina maana. Iblisi kawaokota wengi, lakini wana hoja zao za kupinga bila kutazama hatima. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutusumbulia, na hata kama atatusumbulia ndiye mstahiki. Katuumba na katupa uhai na anatupa mauti. Kipi chetu cha kujitetea? Kwenye surati Rum aya ya 9 Allah anasema, je, hawatembei katika ardhi wakaona ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla yao? Allah amesema, na katika ishara zake kakuumbeni kwa udongo, kisha mmekuwa watu mliotawanyika kote kote. Na tukumbuke vijana, usikivu ni jambo muhimu. Nyinyi ni matumaini zaidi kiumri, kinguvu na kiutumishi kwa familia zenu. Kwenye vyuo vya mafunzo au jela, vijana ndiyo wengi. Kwenye vituo vya kurekebisha tabia baada ya kupotea njia, vijana ndiyo wengi, sio wazee. Lakini kwenye nyumba za ibada au maeneo ya kuheshimika, wazee huwa ndio wengi. Hii inatia hofu kwa kizazi kijacho ambacho urithi wake sio mzuri. Vijana, chukueni fursa ya mwezi huu kujirudi nafsi zenu. Kijana, fursa sio vipendezavyo macho yenu tu, bali ni siha aliyokupa Allah. Itumie vizuri na muda tumia vizuri. Iga vijana waliofanikiwa kimaisha ya kweli, wenye kufanya kazi halali, wenye makundi mema, wanaowajali wazee, washika dini na wajuwao kutunza na kuheshimu wazee. Tunaelewa kuwa muna pupa la maisha kuvinasa vya anasa hata kama vinadhuru au vinadhalilisha, alimradi vimepatikana kwa njia yoyote. Badilikeni, Ishini salama ndani ya uhai wa dunia na aminini maisha ya milele yenye starehe zisizoisha. Haya hayatoyasikia ila yule kijana anayetaka na aliyemwamini Allah kweli. Tunamwomba Allah atuongolee vijana wetu wote na wahitimike wakiwa wameuingia Uislamu wote. Wabillahi tawfiq.